Tatu kwa vijana ni mtoto wangu wa kwanza. Kabla sijaanza kunena, kama kuna Ambandu region, msimame muwevu. Watu wa Reverend Magembe msimame muwevu, ninawapenda. Kuna region yenye Shaddy alianzia ibada, wasimame wawevu. Mlimani. Asante. Mimi Shaddy kutoka azaliwe sijai gonjesha Shaddy. Tulikaa na Shaddy, nilimzalia Kiambu, mali kuna baridi, lakini Shaddy hajawahi gonjeka. Nilipata mwito kwanza, kama sijapata mwito mimi ndio nilimpigia simu nikamwambia Shaddy unaendeleaje? Akaniambia mama, kama mtu mwenye anajua huko kienyeji anaweza nichunia. Nikamwambia kwa maana mtoto ndiye alikuwa hospitali, nikamwambia lete mtoto wa mama wa huku wafanye nini, wamwangalie. Akaniambia hapana, ni mimi. Na nikamsisitiza nikamwambia Shaddy kuja huko nyumba. Sasa ile ungemfuatilia alikuwa anasema transport. Mimi kama mzazi nilikuwa naumwa, anasema nitafute hata transport nifanye nini, mtoto wangu akuje. Shaddy hata kama angekuja wapi, Shaddy kama angeleta maiti wapi, alikuwa anapiga simu anasema mama kuja huku, panda pikipiki ukuja. Hata kuna siku tulikuwa tunataka tuende kwa headquarter, na akapiga simu akaniambia mama, tumeleta mama region, kuja unione. Nilipenda mtoto wangu, nilipenda Shaddy. Kama mtu unaweza kuwako na nguo yako kwa sanduku, ukifungua unaangalia mwizi anaweza kuwa ameiba. Nilikuwa naangalia Shaddy kama nguo yenye napenda kwa sanduku. Haya, Shaddy tukakaa kama wiki moja, lakini ninawasiliana na mke wake. Namwambia Shaddy anaendeleaje? Ananiambia mama, mwili wa Shaddy unaenda, mwili wa Shaddy unaenda. Kweli waliniambia wanakuja huku nyumbani. Kwanza kama hawajaniambia, kuna watu walienda kumuona na wakasisitiza Shaddy anawaambia wakuje huku nyumbani. Nitaenda kwa ufupi kwa sababu Shaddy alifika, mke wake akapiga simu, nikafungua mlango nikatoka nje. Niliangalia mtoto wangu, sikuona ni ule Shaddy wangu mwenye nilikuwa najua. Akaingia kwa nyumba nikaomba. Hata hiyo maombi sioni kama Mungu alichukua. Niliomba tu kwa sababu naweza ombea mgeni akiingia kwa nyumba. Alipata nimemtengenezea mahali pa kulala, akalala, nikaandaa kitu akakula. Alipokula nikawa tuanze kumshughulikia. Mtoto wangu alikuwa anaumwa. Mpaka Shaddy akishika kiti hivi anataka kusimama naye. Tumekaa na Shaddy nikishughulika kama mzazi. Kwanza kama sijaenda sana, mimi ndio mama Shaddy, mimi ndio nimekaa na Shaddy, mimi ndio nimeuguza Shaddy, mimi ndio ninajua maneno Shaddy aliniambia. Lakini Shaddy, mtu mwenye anajua maisha ya Shaddy, ugonjwa ya Shaddy, hakuja ambie watu. Hakuje saa hii, hakuja ambie watu fulani ndiye aliua Shaddy, fulani ndiye alifanya kitu fulani. Nirudi. Tumekaa na mtoto wangu akiumwa hivyo, nikitembea, ukiwa na mgonjwa, mtu akikwambia ingia kwa shimo, hakika utafanya nini? Utaingia. Shaddy wangu nimetembea na yeye kwa kona zote. Shaddy nimefika naye Tanzania nikitafuta uzima wa mtoto wangu, lakini haikuwezekana. Shaddy ndiye akuje sasa atoweke. Kuna msanii Reverend, kuna wimbo Shaddy aliimba. Kama mtoto atakuwa hapa, tulifuatilia wimbo tukapata ni wimbo yako. Kama ni Shaddy alitibiwa na akapona, mke wake nikamwambia wewe kaa na watoto Nairobi na mimi nakaa na Shaddy kama mzazi.
Mke wake hakukatalia Nairobi. Mimi ndio nilikuwa namwambia kae Nairobi mtoto, watoto, kwa sababu ana kazi, ni lazima aende afulie mtu ndio apate chenye Shadi atafanya nini. Naongea hivyo kwa watu wa Nairobi. Mtu mwenye aliweka namba yangu kwa ukuta Nairobi, aende atoe, aende atoe. Naendelea. Tulitibu Shadi, Shadi akapona. Niliona mimi kwa uwezo wangu Shadi alifanya nini? Alipona. Lakini mahali tulikuwa tunashindania na mtoto wangu, mtoto wangu niambia, mama, msiharibu ibada yangu. Chifu, nilikuambia chifu, msiharibu nini ibada yangu. Na mimi Shadi akisema tusiharibu ibada yake, kitu kiko kwa kinaniingia, Shadi ataniwaza. Nikuje kwa ufupi. Kama Shadi alitaja mtu penye walikuwa anatembea, pengine mimi sijui. Na mtu ukiuma unaweza taja mtu. Hata kuna wengine tu wameambiwa waliua Shadi, lakini mimi mwenye nimekuwa na Shadi emuwaya, najua kifo cha Shadi na nitanyamaza mpaka kifo. Aya, Shadi aliamuka. Friday tulikuwa na Shadi vizuri, hata kuna story tulikuwa tunapiga na yeye. Nashukuru watu wenye wanafanya na Shadi kazi. Nashukuru Chifu Magembe. Nashukuru mapasta wote wenye wamevaa kofia za ADC. Hakuna mtu mwenye nitapakua. Na waheshimu. Chifu Kasisi, usirudi kwa kiti ya ukangana. Tumikia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna hiyo nyumba yako, kuna mahali tulikuwa tunaenda kujificha. Mama Sanje simama. Kwa tunaenda kujificha ama mahali tusengenye Shadi. Tukirudi kwa nyumba tunamchekesha. So ilikuwa siku ya Friday, tulikuwa na wainjilisti pale kwa PAG, na Shadi akaniambia, mama, nataka maziwa. Kuna mama yake mmoja ametoka ameenda nyumbani. Na mama yake alikuwa akaenda kanunua maziwa akaleta, Shadi akakunywa yote. Jumamosi vile vile. Lakini hiyo Jumamosi nataka niseme maneno ya Shadi. Mtoke hapa kama mmeridhika. Shadi nilipoenda Jumamosi napenda kukaa hapo kwa miguu zake, nikapata nguo yangu inanoa maji. Nikamwambia Shadi bane, leo winyali. Na nikakumbuka ni sitting room. Niliambia msichana aende Magada, aende hizi walanga hale napkin mba. Kaniletea. Nilikuwa naosha mtoto wangu. Nilimzaa nikajua kona zote za Shadi. Nilikuwa namuosha, nimpake mafuta, nimfunge, nikishamfunga kuna kasichana kao last born nikaambie nisaidie tumshikilie, kwa sababu niliona dalili ya kwenda nje, anapanda mguu, hii mguu ni kama mzito. Hiyo ni Jumamosi. Jumapili akaniita asubuhi akaniambia, mami nataka. Shadi leo aliniita mami. Shadi, mimi kutoka niwache kupiga Shadi niko na miaka 10 nikihesabu vizuri. Lakini ungempiga aende hivi alafu akwambie mama imeto. Sana sana anaenda kwa dirisha, anaongelea kwa dirisha. Nikachemsha maziwa nikampea. Ikafika saa 4 nikatengeneza uji akakunywa. Nikamuuliza nataka nini, akaniambia anataka maziwa. Nikatumana maziwa kwa duka nikatengeneza. Shadi amekaa jalala. Mwenyewe ametoka kwa kiti amekaa. Lakini ya huzuni, hiyo saa 7 napatia mtoto wangu maziwa, maziwa inafanya nini? Inateremka. Yaani unampea hivi ni kama inateremka. Nikamuuliza Shadi, mbona ukunywe maziwa? Alinionyesha tu mkono anataka kufanya nini? Kulala. Na venye alilala nikarudisha mguu. Lakini hii tumbo yenye imezaa nikasikia tumbo imefanya nini? Imewaka. Hiyo ni Jumamosi. Tukashinda hivyo tukalala. Jumapili wainjilisti wakienda.
Tulikuwa tumekaa kitu kama saa 10 ya jioni, nikaambia watoto wengine, ona venye mjamaa anapumua. Nikaona hiyo kupumua sio kuzuri, na sina kitu. Nimeomba Chief Kasisi mpaka imefika wakati hata naogopa mpigie simu. Nimeomba mashangazi mpaka imefika wakati nimeogopa kuomba. Nani mwenye anajua Tanzania? Sio mahali pa kwenda nini? Kwenda na bila pesa na umekomboa gari ya wenyewe. Hiyo Jumapili kafika usiku, huyu mjamaa anapumua. Nikatoka nikalala kwa kiti na yeye akalala hapa. Ilipofika masaa ya saa 8, Shadi wangu alijiwachilia. Hata nikalia. Mjukuu wangu akaniambia, mama, ango hajakufa. Mungu anisaidie. Kweli Shadi alirudi, tukang'ang'ana hiyo usiku na yeye mwenyewe alikuwa anang'ang'ana. Watu wa Nairobi mlipopigia Shadi simu, hakukuwa anaongea kitu kingine. Alikuwa anaambia, anasema tu ninang'ang'ana. Shadi alikuwa anasema aje? Ninang'ang'ana. Hiyo tu. Ilipofikia saa 11 niliita mkubwa wa youth PAG. Ako na gari jirani yangu hapa. Naye Beni alikuwa amenitumia pesa. Nikaenda huko nikamwambia, Amamu, tafadhali Shadi ni mgonjwa. Aliniambia panda juu uende ufanye nini? Uambie vijana wakuje wabebe Shadi na pandisha gari. Kweli tulifanya hivyo. Tukapandisha Shadi, tukapeleke Mwaya. Lakini kufika Mwaya ilikuwa neema. Kwa maana nilikuwa nashikilia hii kichwa, ukiwachilia inaanguka. Tukafika huko, madaktari wote Mwaya wakaacha shughuli zao, wakaanza kushughulikia Shadi. Shadi alirudi saa 6, tukipelekwa odi tulikuwa tunaongea na Shadi. Hata akaambia mama yake bye, na mimi nikaona bye ya kuenda hapa Visiroi. Kumbe ilikuwa bye ya kuenda. Hiyo Jumatatu tukang'ang'ana, ninaasilia watu wa kanisa, ninaongea madriver. Nashukuru watu wa Divine. Nashukuru makanisa yote, nisiseme ya Divine. Divine, ukiwa na mgonjwa simu zitakusinya wakifuatilia mtu wao. Walikuwa wananifuatilia mpaka wenye tulikuwa nao kwa hodi wakaniambia, mama, Shadi atapona. Ilikuwa siku ya Jumanne. Penye Jumanne asubuhi alinyamaza, lakini ungepita pale alikuwa anakuangalia. Nikajua mtoto wangu atapona. Tulishinda hivyo saa 2, kuna mama alikuja kuniona hospitali. Nilikuwa nasema huyo mama ataenda saa ngapi? Niko na usingizi mwingine hata ambaye haieleweki. Na Shadi anang'ang'ana, Shadi anang'ang'ana, Shadi anang'ang'ana. Shadi alikuwa anang'ang'ana mpaka nikagundua kuna mzizi hapa. Hiyo mzizi inaruka kama jet. Naongea kwa Shadrack Obiayo Eshilonda Njira, mtoto wangu. Ilipofika saa 3, kuna wimbo Shadi aliimba. Na aliimba kama amebeba mkono. Na hiyo wimbo ni ya Reverend. Alikuwa amefanya hivi mkono. Alipomaliza hiyo wimbo alirudia mwisho wake. Na nilipoona amechoka kufanya hivyo mkono, nienda nikachukua mkono nikamrudisha, na wakaleta hiyo mashini zao wakawekea Shadi. Mimi mama Shadi usingizi kanipeleka, mimi nikafanya nini? Nikalala tena vizuri.
Nilipolala au vijana waliniambia, Mama Shadi, tutakuwa tukikuangalia. Hiyo wakati nilitembelewa na watu kutoka Nairobi, nilitembelewa na Sila wa Sila, nilitembelewa na majirani. Nililala nikaota, nililala sana, nikaota Shadi ako kwa mlango na longi ya bluu na jacket, anabeba hivi mlango, mguu anatoka, lakini alikuwa anaangalia penye nilikuwa nimefanya nini, nimelala. Kwa hiyo harakati nilianguka chini hapo kwa kitanda, na kitu ya kwanza kuangalia ilikuwa maji imesimama, hiyo mashini yao imesimama, na nikatoka tu polepole nikaenda kuangalia, nikaconfirm Shadi hayuko tena. Hiyo ni saa 7 na madakika. Nikatoka polepole nikaenda kutafuta daktari, walikuwa wamelala. Nilipopata daktari, Ochman aliniambia angalia kwa ile room. Nilipopata daktari, nilienda nikakaa kwa kitanda, nikamwambia daktari, kuja nikupee surprise. Tukatoka na yeye tukafika kwa kijana, akaangalia ni hao wasichana wadogo, akaniwacha hapo, akaenda kuita daktari mwingine. Walipoita huyo daktari mwingine walikuja, akamulika Shadi kwa macho na akamfanyia tu hivi. Na mimi nilijibu madaktari, Shadi amekufa. Kwanza siku ya Jumanne niliitwa kwa ofisi nikaambiwa chochote kinaweza tokea. So saa 6 nikaitwa nikaambiwa chochote kinaweza tokea. Kwa hivyo nilijua chochote kinaweza fanya nini? Tokea. Shadi ni mtoto wangu wa 5 kuteremsha kwa kaburi. Wanaume wawili wamepotelea pale Mwaya. Nataka niongee maneno ya mtoto wangu, Mungu anisaidie. Nilitoka nikaambia daktari, akaniambia, akafunika Shadi, akatoa hizo vitu zote akafunika Shadi. Niliambia daktari, unafunika Shadi? Akaniambia sasa tufanye aje? Nikamwambia hakuna penye unaweza peleka Shadi. Akaniambia nani atanisaidia? Nikamwambia utashika wapi? Akaniambia yeye ashike mbele na mimi nishike nyuma. Hiyo ni hiyo kitanda. Tulisukuma hiyo kitanda mpaka huko kwa maodi ya wanaume, tukapata huko wanaume wangu watatu. Akaniambia mama, atuachi kijana hapa, tupeleke huko kwa maternity babi hamuchicho. Tena tukang'ang'ana na Shadi wangu tukapeleka huko. Nikasindikisha daktari mpaka kwa ile room alikuwa amelala. Nikahakikisha amelala, amezima taa. Tena nilitoka huko nikaenda nikakaa na Shilondanjira wangu, nikamuuliza maswali, nikafunika, nikatoka huko, nikapigia kasichana yangu, nikapigia Ben huko Miremba, wakaanza kutafuta venye Shadi. Sasa shida ndio hiyo, nataka venye nitaambia mke wa Shadi. Nilipigia mke wa Shadi nikamwambia Mama Olivia ati yo, nikamuuliza kwani wewe ulalangi? Akaniambia silali. Nikamwambia nataka nikupee Shadi uongee naye, anataka kuongea na wewe. Akaniambia mpe. Venye mdomo yangu ilitamuka Shadi amekufa sikujua. Chenye nilisikia ni nuru. Shadi wangu amegonjeka, mtoto wangu amegonjeka. Hata Yesu walisema ameua. Hakuna kifo chenye utakufa. Hata mshosho wa miaka 200 wakose kusema ameuawa. Kila sisi wote tutaua, na kama ni mkono ya mwanadamu situmwachie. Kwani nyinyi wote mtabeba damu yake? Si abebe damu yake. Kwa hivyo wamama wazuri wa ADC, mimi sijasoma.
Mimi sijui kijana yetu, sijui anaweza sema nilifika gilasi, sijui kusoma. Ukiniandikia message, nilikwambia nimesoma. Tumeambiana na wewe nimesoma. Nimerudia, sijapata mwanaume. Nasema wamama wazuri, kama mliweka namba yangu kwa ukuta Nairobi, mkifika mwende mtoe, mwende mtoe. Kenye tumebaki nacho, tukuje tutembee Nairobi, tukuje tuangalie. Kuna kijana hapa mwenye ameimba asubuhi saa 11 hiyo, kuna kijana Chief, nanena kama mama ya Shaddy, nanena kama Shaddy, nanena kama spirit ya Shaddy, na kupea huyu mtoto kijana. Ninapokufikiria, ninapokuona, ninapokuangalia, unapoimba, nikiwa nyumbani, nitakuwa nikikumbuka mtoto wako, nitakuwa nikiona Shaddy. Ubarikiwe. Kama ni baraka imetoka kwa wazazi wa Shaddy, ubarikiwe. Nasema hivi, ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda. Kanisa langu la Sinai, ninawapenda. Kuna Richard yenye Shaddy alianzia, ninaipenda. Hasi hiyo ndoa ukose kukaa vizuri, ama uone tu mwenyewe, acha nitoke na tena uende mahali pengine ukae vizuri. Sasa ninashukuru hili kanisa. Shaddy akitoka huku nyumbani, mimi nimepiga Shaddy sana hapa Manyonyi. Nilikuwa namgoja akitoka Msuguri. Nilikuwa namtandika kwa maana familia yangu ilikuwa inasema Msuguri hiyo mambo mataika weta tawe. Sasa kazi yangu ilikuwa hiyo hiyo, masaa ya kurudi mimi na nilikuwa namchapa, lakini mtoto wangu hajawahi niguza. So ninasema hivi, ninawapenda kanisa hizi zangu zote, na nikiangalia umri wa mzee naona ni mtu mkomavu. Nikiona hizi taji najiona ni taji zenye zimekoma. Kama kuna kitu kutoka kwa matanga ya Shaddy, mwendee Chifu Magembe, mukae chini. Ninapokuja Nairobi kumaliza maneno ya Shaddy, tukue pamoja. Kanisa langu la Sinai Region pia ninawashukuru. Mliposikia nikilia, nilikuja na mtoto nikapata Sinai Region imejaa. Familia yangu ya Shadraka Opiayo ninawarudishia shukurani. Mliposikia Mama Shaddy amepata matatizo, mtu alikuwa anatuma hata 20 bob. Familia yangu ya Kisa ninawarudishia shukurani. Mnaposikia Shaddy ametoweka, mlinisaidia. Abasiloli bosi, abalokoli, ababai pembe zote, abamangali, haki ni asante. Penye mtu ataenda abarikiwe. Shaddy, enda lala salama. Kuna wengine huko, kuna hata babu yako, kuna watoto wenyu huko. Jambo kuu, achia mke wako akae na amani, afungulie njia apate kazi, alee watoto. Shaddy, ninasema kama mzazi, kanisa lako lote kwa jumla penye ulianzia, ninakuambia unapenda kupumzika, wachia kanisa amani. Pia sisi wazazi utuachie amani. Kuna mtu nimetusi, kuna mtu nimetusi. Mkitoka mkienda Nairobi, lakini mkisikia nimekufa mkuje, kwa sababu huyu mtu ndiye angefanya ibada yangu ikuwe ibada. Ameenda na ibada yote. Kwa hivyo ukisikia Mama Shaddy amelala, pandeni tu magari mfanye nini? Mkuje. Mbarikiwe. Mbarikiwe.
Kama nahitaji.